Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo katika hotuba yake ambayo imeweza kuiachia kwa wananchi wa Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufahamisha Wakenya wasichokuwa kikifahamu kuhusiana na mtihani wa KCPE wa mwaka 2023 ambapo matokeo ya mtihani huo uliweza kutangazwa siku chache zilizoweza kupita. Idadi kubwa ya wazazi wa watahiniwa wa darasa la 8 waliweza kulalamikia matokeo ambayo yaliweza kuachiwa na Mheshimiwa Ezekiel Machogu pamoja na Eliud Kipsang, kwani leo hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya na siri nzito jinsi ambavyo matokeo hayo yaliweza kuwa sio halali na pia jinsi ambavyo uchapishaji wa mitihani hiyo ya KCPE kufanyika Mombasa Road kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa iweze kufanyika jijini Nairobi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo baada ya kilio kirefu ambacho wazazi wa watahiniwa wa mitihani ya KCPE wa darasa la 8 wameweza kulilia matokeo ambayo wanafunzi waliweza kukabidhiwa kuwa matokeo ambayo sio yao. Siku ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba serikali iliweza kuwa na uhaba wa pesa ambapo waliweza kulazimika kuchapisha mitihani Mombasa kinyume na jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo mbeleni. Pia katika usahihishaji kuliweza kuwa na tofauti kubwa na jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo mbeleni, jambo ambalo limeweza kuathiri baadhi ya wanafunzi kupata alama sio zao, huku wengine wakipata alama zaidi kinyume na jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo mbeleni, na wengine kupata alama ndogo, jambo ambalo liliweza kutokea kushangaza wazazi kinyume na jinsi walivyokuwa wakiweza kutarajia wanafunzi wao waweze kupita mtihani wao wa mwisho wa darasa la 8. Na mtazamaji, ikumbuke kwamba mtaala wa zamani utakuwa umeweza kukamilika na mtaala mpya utaanza kutumika. Je, kutokana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi?